Mkoa wa Singida umetajwa kuwa na mtandao mkubwa wa barabara wenye urefu wa jumla ya kilomita 1716.1, ambapo kwa kiwango cha lami ni kilomita 488.7 na kwa upande wa changarawe ni kilomita 1227.3, ambapo uwepo mtandao huu wa barabara kuu na zile zinazounganisha mkoa wa Singida umeongeza chachu maendeleo kwa wananchi na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge wakati akifungua kikao cha 44 cha bodi ya barabara za mkoa wa Singida.
Kule Msingi tunajenga daraja la zaidi ya bilioni 10. Tuna ukarabati tunaendelea kwenye barabara za lami, tunaendelea mwanzo, unaweza kaangalia barabara zote za TANROADS zinajengwa, lakini vile vile tuna barabara mwaka huu tunaanza kujenga ya kutoka pale Itigi kuelekea Mbeya kilomita 25 kwa lami. Tuna ujenzi wa kiwango cha lami pale mjini Itigi na maeneo mengine mengi. Lakini wenzetu wa TARURA tumeshuhudia utiaji sahihi wa barabara za zaidi ya bilioni 12 ambazo zinakwenda kwenye kila halmashauri na karibu inafungua uchumi wa vijiji vyote katika mkoa wetu.
Dr. Mahenge ameendelea kuwakumbusha wakandarasi wote wanaoshughulikia ujenzi wa barabara kuhakikisha wanatekeleza ujenzi na kazi yao kwa muda waliopewa, kwa kuwa hatapenda kusikia sababu zozote.
Pala ambapo kuna fedha zimepelekwa na barabara hiyo haiko hewani, iko kwenye wilaya husika, ipo kwenye tarafa husika, ipo kwenye kata husika na inapita kwenye vijiji vinavyojulikana, sioni sababu kwa nini ijengwe chini ya kiwango, kwa sababu wanaotumia ile barabara, wanaohitaji ile barabara, wakiwemo viongozi na wananchi, wako yale maeneo. Kwa hiyo tunategemea wenzetu watafanya kazi kwa haraka na hatutapata visingizio vya mvua, kwa sababu walipokuwa naomba hizo kazi hakuna mahala popote palipoelezea kama tunakupatia kazi sasa hizi tunalo angalizo la kipindi cha mvua.
Kaimu meneja wa TANROAD mkoa wa Singida Mhandisi Erick Ng'walali amesema hali ya barabara kwa sasa ndani ya mkoa wa Singida inaridhisha kwa sasa. Asilimia 63.1 ni barabara zenye hali nzuri ikilinganishwa na asilimia 9.3 ambazo bado hazina ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TANROADS mkoa wa Singida inahudumia jumla ya kilomita 1716.12 ikiwa kilomita 488.73 ni barabara za lami na kilomita 1227.39 ni barabara za mkoa, ambayo ni karibu asilimia 71.5. Lakini katika mikakati yetu mwaka huu wa fedha ni kuhakikisha kwamba tunatoa katika asilimia 9.3 iende kuongezeka kuwa ziwe barabara nzuri. Kwenye kazi ya matengenezo tunayoendelea nayo yakikamilika mwezi wa 6 mwakani, barabara zetu tutaongeza hali ya kupitika itakuwa zaidi ya asilimia 80.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili akatilia mkazo juu ya ujenzi wa barabara ya TRA kuelekea Kinyeto, na ni barabara ambayo inatumika kusafirisha mazao mbalimbali.
Kikao hiki kiagize mwaka huu kwenye bajeti yao barabara hii iweze kuingia na ingize kwenye kiwango cha lami. Nitasema kwa sababu gani? Mbali na ahadi ya Mheshimiwa Rais, barabara hii ndio inayozalisha, inayopitisha mazao yote ya vitunguu. Wakulima wote wa vitunguu kwenye halmashauri ya wilaya Singida wako kwenye ukanda huo huo. Lakini pia ukitembelea maeneo yale ya kule ndio yenye uzalishaji mkubwa wa mazao. Kwa hiyo pia kiuchumi barabara hii ni muhimu sana. Lakini zaidi ya hapo kuna mbuga kubwa pale. Wakati wa masika imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi. Ni bahati nzuri mwaka huu wameinua tuta, lakini bado haitoi garantii ya moja kwa moja.
Wakati wa kutia maadhimio ya kikao hicho, katibu tawala wa mkoa wa Singida Dorothy Mwaluko amesema ahadi zote zilizotolewa na viongozi wa juu kuhusiana na ukarabati na utengenezwaji wa barabara utaingizwa kwenye mpango na kuhakikisha unatekelezwa.
TARURA na TANROADS wafanyie kazi mapendekezo yote kuhusu kuboresha mtandao wa barabara na madaraja katika mkoa yaliyotolewa na wajumbe wa kikao hiki. Azimio la mwisho lingine ambalo ni la jumla ni kwamba maelezo ya ufafanuzi wa michango ya wajumbe itaandaliwa kwenye bango kitita Na kusambazwa kwa wajumbe ifikapo Januari 2022. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kutoka hapa Singida, naitwa Hamis Hussein